Katika watu ambao Diamond Platnumz ashawahi kuweka nao beef ama ashawahi kuweka nao battle, basi battle kati yake na Harmonize ni battle ambalo inawezekana kabisa Diamond Platnumz linamnyima sana usingizi. Hii ni kutokana either na kumfahamu sana ama kufahamiana sana in and out. Kama tunakimnukuu alichokisema Harmonize, aliongea kwamba ukiongelea machawa kwa hivi sasa inawezekana yeye alikuwa chawa mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Of course everybody knows ukaribu uliokuwepo kati ya Harmonize na Diamond Platnumz kabla ya Harmonize kuondoka Wasafi. Ni watu ambao walikuwa karibu sana, ama licha tu ya kufanya kazi pamoja, lakini ni watu ambao walikuwa na brotherhood ndani yao, yani walikuwa na ukaribu mkubwa sana, kitu ambacho kilikuwa kinatengeneza bond nzuri sana kati yao. Lakini sasa wanakwambia pia rafiki yako ndiye adui yako wa kesho kutwa, na hii imedhihirika kwa wawili hao. Wawili hao pamoja na urafiki waliokuwa nao ndio wameonekana maadui wakubwa sana. Hii unaweza pia ukairifaa katika interview ambayo aliifanya Harmonize. Alifunguka vitu vingi sana, ni jinsi gani uhasama ulipofikia kati yao na Diamond Platnumz, kitu ambacho kiliibua maneno ama kiliibua kauli fulani hivi ambazo zilikuwa famous sana katika mitandao ya kijamii. Kauli kama nina pesa au nizidi kwa pesa au nizidi kwa umaarufu au nizidi kwa uchawi ama unizidi hivyo. Kauli hiyo ilikuwa maarufu sana katika mitandao ya kijamii, kauli ambayo Harmonize alifunguka kwamba aliongelewa ama aliongeleshwa na Diamond Platnumz kipindi ambacho alikuwa akitafuta fair naye, lakini mambo hayakuwa kama vile ambavyo aliwish Harmonize. Sasa ugomvi huo unaendelea kudhihirika katika battle ambalo amekuwa akiliweka Harmonize. Diamond Platnumz ametangaza kuachia track ambamo humo ndani amemshirikisha wako na Mohombi na msanii mwingine. Lakini sasa baada ya kutangaza hayo, ambapo video hiyo inatarajiwa kuachiwa leo hii, Harmonize naye hajawa mbali, amepost video clip ya ngoma yake ya Outside ama video ya Outside, huku akisema ama akiuliza kwamba wangapi wapo tayari kwa ajili ya video nyingine kutoka katika albamu hiyo ya High School, kitu ambacho watu wengi sana wamekifananisha kwamba anatafuta competition ama anatafuta kucompete na Diamond Platnumz, kitu ambacho kinaweza kikawa na uhalisia kwa jinsi ambavyo wanaonekana wawili hao wakiwa kwenye battle kubwa. Battle ambalo wengine wanasema Harmonize yeye ndo anatafuta battle, lakini Diamond hayupo interested na kitu kama hicho, kitu ambacho pia kwa opinion zangu na za watu wengine unaweza kuona of course wawili hao wana battle, wanaweza kuwa wanatumia machawa wao na vitu kama hivyo, lakini battle katikati yao lipo, of course lipo. Na pia miongoni mwa watu ambao wanasubiri sana Diamond Platnumz ajibu tuhuma ama kile ambacho alikisema Harmonize, pia ninaweza nikawa ni mimi, sababu tumesikia kwa upande wa Harmonize kile alichofunguka kuhusiana na jinsi mikataba yao ilivyokuwa Wasafi, jinsi utendaji wake wa kazi na jinsi ya yeye kuondoka Wasafi na kiasi gani alipigania yeye kubaki Wasafi, lakini alionekana hakutakiwa na quarrels alizozipata ikiwemo kufungiwa ama I mean kukataliwa kuachiwa mkataba wake na kutozwa pesa alizotozwa na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz yeye hajaongea kitu chochote. Miongoni mwa watu ambao waishafunguka chochote ni manager wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale. Yeye hakuongea kitu kikubwa sana ama hakuongea vitu vingi. Zaidi zaidi alisema watu ambao wanaharibu muziki wa Tanzania ni hao watu ambao wanajiita machawa, ambapo waliwataja watu kadhaa akiwemo kina Mwijaku, kina Baba Levo na wengine ama kina Lokole. Sasa kitu kama hicho kimeonyesha ni jinsi gani inawezekana pia uongozi wa WCB haupendi kile ambacho kinakuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii, kile ambacho kimeitwa ni beef katikati yao ama beef katikati ya timu Konde na timu Wasafi, kitu ambacho kwa opinion pia kwa mtazamo wa Babu Tale anaona kama kinadidimiza muziki ama kinaharibu muziki wa Bongo Flava. Yeye akienda mbali zaidi ama akitoa reference za wasanii wengine kama wa Nigeria ambao wamekuwa wakisapotiana na stuffs kama hizo. Lakini kwa upande wa Tanzania kitu hicho kimekuwa kigumu sana, ama kumekuwa na ugumu sana kusapotiana wasanii, especially wasanii wakubwa nchini Tanzania. Ambapo pia wasanii wadogo wamekuwa wakilia kwamba wanabaniwa na vitu kama hivyo, yani hawapewi mashavu ama hawapewi shout out na wale ambao wamewazidi kwenye game. Lakini Ndivyo game lilivyo. Of course kila mtu anahitaji kupambana na support, pia tunahitaji kusapotiana na vitu kama hivyo. Sasa